Mimi vyote hivi ndugu zangu nimezifanya. Nilikuwa nina mashine ya tattoos, kumbuki ilikuwa ni milioni moja point ngapi sijui. Mashine ya tattoo ya kutoboa toboa na kudumbukiza wino. Nadumbukiza, nachukua nini ile inaitwa sindano, nadumbukiza kwenye wino, nichole kopa, sijui nichole nyoka, nichole sijui nini, jamaa anakaa pale, mimi natoboa toboa mwili ule. Cha ajabu mimi nimewachola wengi tattoo, mimi mwenyewe sijajichora. Lakini Biblia inasema hayo si matendo ya watu ambao wanataka kwenda mbinguni wanapaswa kuwa nayo. Kama umekwisha kuchora, hiyo ni kitu ambacho unapaswa kumwambia Mungu, nisamehe kwa ajili ya hii tattoo niliyoichora. Lakini kabla hujachora na una nia kwenda kuchora, achana nayo, kwa sababu itakuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie, sikiliza ukapate kuelewa na kutambua ya kwamba Yesu Kristo, sawa, unaweza kusema mbona hajawahi kuzungumzia hivi vitu? Kuna andiko linasema ya kwamba Yesu anasema kuna mengi natamani kuambia, lakini muda wangu umekuwa ni mchache. Ndio haya yanayozungumzwa wala hapa. Nataka nikwambie mwanaume mwenzangu, tuna mtindo wa kuvaa, tunasema vinjunga. Vinjunga yani vile vinguo vifupi, vile vibukta yani vinaishia kwenye mapaja vifupi. Tuna mtindo huo, tunavaa vibukta kama viboksa, alafu hatuna habari. Umekula zako kishati, unatembea zako, una habari, unajiona mwamba. Sikia nikwambie, unaweza ukawa kikwazo. Kuna wanawake wengine wakiangalia mwanaume paja lake kachanganyikiwa akili. Kuna mwanamke mwingine akiona kifua, akiona garden tu ile lao, akiona yale nywele zile kifuani tu, akili yake inachanganyikiwa. Wewe ndugu yangu ndio unajiachia, ndio kwanza unatupa shati kule, unatembea zako, mswaki uko wapi, unaishi. Sikia nikwambie, Mungu ni mtakatifu. Unataka kuingia katika mbingu iliyo takatifu, na wewe pia unapaswa kuwa mtu mwenye kulinganisha utakatifu wako na vile Mungu anavyotaka uwe. Nafika hatua ndugu zangu, mpaka neno la Mungu linachukuliwa kama ni ujinga. Haya yote unaweza kuwa ninazungumza na wewe muda huu, unaweza kusema ni mtumishi anaongea ni ujinga. Kwa nini? Tumefika hatua neno la Mungu limekuwa kama vile halihubiriwi. Watumishi hawataki kuzungumza, watumishi hawataki kuwaeleza watu ya kwamba jamani, kuvaa sidilia za kubusti kifua ni dhambi mbele za Mungu. Watu wanasema, "What? Unasemaje? Kwa kubusti kifua kana sikia nikwambie, haiwezekani ukavaa hiyo sidilia afu ukachukulia wewe umevaa utakatifu. Haiwezekani. Kuna nguo za kuvuta wanaume wa kutazama, kuna nguo za kumfanya yule baba akakuangalia kwa jicho la tofauti. Kuna mavazi kwa wanaume wenzangu. Kwa mfano mimi na ndugu yangu tumevaa suruali zetu za vitambaa hapa, ziko kawaida kabisa. Lakini kuna wanaume wengine ndio wana zile suruali, tunasema suruali zile mpaka unaweka zipu, yani kuzitoa mpaka yani unahangaika, mtu anaenda kuipiga modo kweli kweli na kamata, alafu anasema yupo Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum, kala modo, chupa imemkamata mpaka anabidi atoe na mfuko mwingine. Alafu tunategemea tunaenda kuona ufalme wa mbinguni namna hiyo. Ndugu zangu, Mungu tutakaye kwenda kusimama mbele yake ni Mungu aliye mtakatifu, si Mungu ambaye tunamtengeneza sisi kwa picha zetu kana kwamba anakubaliana. Tunakaa chini, inafika hatua unaona sawa. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, ili atakapokuwa asije akaiacha njia ya Bwana Mungu wake. Leo hii mama, leo hii baba, unakaa na mtoto wako kwenye TV, mnafungulia nyimbo za ajabu, mnamwangalia Zuchu namna anavyotikisa kiuno chake, mnamwangalia Nandy namna anavyotikisa kiuno chake. Upo na watoto wako alafu unategemea mbingu unaingia. Umekaa pale unamwangalia Diamond anaweka kifua chake akina Harmonize na dance pale. Mtoto wako huyu hapa, wewe mtu mzima huyu hapa, alafu unasema mbingu ya kwako. Mzazi unayemiliki mtoto utaweza kuwa chanzo cha kusababisha wewe mwenyewe ukose mbingu kwa sababu ya huyo mtoto. Leo hii inafika hatua mtoto hajui lolote. Unajua mimi binafsi, acha niseme ukweli, ndugu zetu Waislamu wanafanya vizuri katika kuwalea watoto wao katika misingi ya Mungu kuliko hata Wakristo ambao wamembeba Yesu. Huo niseme ukweli, nisidanganye. Unakuta vitoto vidogo vinavishwa nguo ndefu kwa wanawake. Unakuta watoto wadogo tayari washavishwa kanzu tayari safi. Lakini angalia ndugu zangu mliopewa neema, Mungu kamtuma Yesu kwa ajili yenu. Hebu angalia mnavyofanya. Unamchukua mtoto wako unamchezesha singeli, Haya, twende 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 twende, unamweka mtoto, mwanangu cheza cheza, unachukua simu yako unamrekodi mtoto wako anacheza singeli, unachukulia kana kwamba safi tu maisha haya. Nataka nikuambie, unajichimbia wewe mwenyewe shimo la kuingia kuzimu. Huyo mtoto Mungu amekubariki, si kana kwamba ukapate kuishi naye ili mradi tu, ukapate kumchunga na kumlea katika misingi mpasayo. Tuseme suti kwa wanaume, nimevaa suti inang'aa inawakawaka taa. Kwa wale ambao hawana hicho kitu, watakaponitazama wanapata picha ya tofauti. Yani ase ile pale koti lingekuwa la kwangu, ile suruali ingekuwa kwangu. Unapodondoka katika hicho kipengele, umetoka katika kusudi la Mungu. Neno la Mungu linatuambia hapa, nimekupa mfano, lakini uhalisia wa hilo neno linavyozungumza ni kwamba mwanaume anapomtazama mwanamke akamtamani, maungo yake, mkia wake, iwe ni kifua chake, iwe ni mguu wake wa bia, chochote kitakachompelekea yule mwanaume akapate kuanguka ni yule mwanaume amatamanishwa, ametamanishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewe kitu kimoja ndugu yangu, mwanaume, kwa sababu mimi ninayozungumza ni mwanaume na nimezunguka, nimepita katika ujana wa ajabu ajabu, lakini namshukuru Mungu kaniokoa. Mpaka mwanaume anadondoka katika tamaa, ni lazima kutakuwa na kishawishi kiwepo kwanza mahala pale, kana kwamba kimpelekee yule mwanaume atakapotazama, atakapoona, awake tamaa ndani yake. Sasa hicho kishawishi mara nyingi kinatokana na upande wa pili ambaye ni yule anayeandikwa kwenye Biblia, mwanamke. Biblia inasema imenenwa kwamba usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mwanamke ana nguvu kubwa ya kumpelekea mimi, unaweza ukachukua baba. Mwanamke anayo nguvu kubwa ya kumfanya mwanaume akapate kudondoka kutokana tu na namna alivyojiweka, namna alivyojivisha. Kunaweza kukampelekea baba fulani, kijana fulani, mtoto fulani akapate kuanguka katika dhambi inayozungumziwa kwenye hicho kipande. Lakini leo hii kwa ndugu zangu watakatifu wa kanisani na kwa dada zangu ambao ni Waislamu ambao hamjui staha ya kuvaa mavazi, inafika hatua ni kitu cha kawaida. Unakuta dada, acha nizungumze kweli kwa sababu nisipokuambia wengi wao hawawezi kuambia hivi vitu. Unakuta dada anavaa nguo ama mama anavaa nguo kiasi kwamba ukimwangalia tu yule dada, kama huna Roho Mtakatifu, kama huna ile uchamungu ndani yako, ukimwangalia tu yule dada, ukimwangalia tu yule mama, akili yako, fikra yako, mawazo yako yanaanguka kana kwamba ona mkia ule, ona kifua chake, ona namna gani alivyovaa ile suruali. Kwa sababu gani? Mwanamke unatengeneza mazingira ya kutazamwa ili ukapate kuonekana wewe unafiga, ama wewe umeumbika, ama wewe ndio umedamshi, ama wewe ndio unasema kwamba ni wa kisasa sana. Leo hii mama zangu, dada zangu, Wakristo kwa Waislamu kote, tuna hii desturi ya kwamba vaa unachokitaka, Mungu anakuangalia moyo wako. Umeona? Unategemea kana kwamba unaoweza kuvaa ki skin jeans, kipedo, kitaiti, ukavaa kikadeti, wengine wanasema vikondomu, umevaa unapita mtaani hapa, kila ukipiga hatua mwili wako unatikisika, alafu unasema uko sawa, Bwana Yesu asifiwe. Oh, unasema asalamu alaikum. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba mwanaume atakapomtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Lazima kuwe na kishawishi kitakachompelekea yule mwanaume akapate kuzini. Unaishi kwenye nyumba ya kupanga, umevaa zako kanga moja, umeenda kuoga, maji yamekuganda, umechukua kikanga chako umejifunika, kanga yote imeganda kwenye nguo yako, unatembea mwili wote umegandamana na ile kanga yako. Kwa kawaida unaweza kuchukulia, si nyumbani tu nimeenda kuoga. Yule mwanaume, yule kijana, yule atakayekutazama kwa jicho la kutamani, tayari wewe umekuwa chanzo mojawapo cha kumsababisha yule kijana akapate kuanguka, yule baba akapate kuanguka.
Lakini nilizungumza pia hata kwa upande wa wanaume pia. Unajua wanaume imefika hatua, ndugu zangu, kwa vijana na wakina baba, imefika hatua yani hatuoni haya, hatuoni shida kumwangalia dada, kumwangalia mwanaume, mwanamke aliyevaa mavazi ambayo hayana utukufu, hatuoni shida. Ndio kwanza kabisa tunasuana, wewe mwanangu, mwanangu umeona piskali ile, wewe mwanangu umeona paja ile, mwanangu umeona kiuno kile, mwanangu mzigo umesimama. Tunategemea ya kwamba katika wanaume wetu wanasema, zamani zetu tunasema hivyo ndivyo mwanaume alivyoumbwa. Hapana, haiko hivyo. Mwanaume hajaumbiwa tamaa za namna hiyo, kana kwamba muangalie kila dada aliyevaa nguo za ajabu ajabu basi ndio waanguke naye katika uzinzi wa kiroho. Sikia nikwambie, wewe mwanaume, wewe baba, Mungu ametuumba mimi na wewe katika mfano wake. Yaani Mungu hakumuumba Hawa. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakutokea mwanamke, alitokea mwanaume. Yule vumbi ama ule mdongo uliotengenezwa kwanza alitoka mwanaume. Yule mwanaume anapaswa kumwakilisha Mungu. Sasa Mungu wewe unavyomwakilisha ni tofauti. Haiwezekani unakaa mbele, ndugu yangu, unachukulia kwamba ni kitu cha kawaida kutazama maungo ya dada zetu ama maungo ya mama zako, unatazama unaangalia kabisa, umekaa huko unajiburudisha. Haiko hivyo ndugu yangu, kijana mwenzangu, babangu. Mungu anakuambia mwanaume, kitendo cha kumwangalia mwanamke kwa jicho la kumtamani tayari ushaanguka. Hii inaendana hata kwa wale wanaume wenzangu ambao mna mitindo ya kuchukua simu zenu za smart, mnaingia kwenye zile website mnasema XXX huko, unaingiza kwenye RedTube huko, unaingia kwenye Waptrick sijui ngapi ngapi huko, X nini nini huko, unaingia kwenye zile mitandao, unaangalia yale ambayo hayapaswi kuangaliwa na wewe. Wazungu huko wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu, wanajirekodi, wewe uko busy unajiburudisha. Yaani huyu jamaa hatari. Wazee hatari kweli kweli. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Unajua leo unaweza ukachukulia haya ninayosema kwa uwepesi, lakini ukisikia hili andiko linaweza likakusababisha ukagundua hata ile miziki ya kidunia unayoisikiliza. Unafungua Channel 2, unachofungua sijui Wasafi TV, unafungua Clouds TV, unafungua East Africa TV, unafungua hizo channel za Trace, sijui Trace nini sijui, unafungua MTV, unafungua pale unakuta wadada wamevaa vibikini wanacheza nyimbo pale ndan dan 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 dan. Wewe uko busy mwanaume unatazama unasema ni burudani tu. Sikia nikwambie, Mungu amekwambia hivi, macho yako yanapomtazama mwanamke kwa jicho la kutamani tayari. Mimi naamini kwamba mwanaume kamili akimtazama mwanamke ambaye hajakaa vizuri, hajajivika vizuri, lazima akili yako itabadilika kidogo. Labda huwa umebomoka, labda mbovu ndugu yangu ndio itakuwa. Lakini ni uhalali, unafanya kazi vizuri. Kitendo cha kumwangalia yule dada ukagandisha yale macho ukasema hii, ukatazama moja kwa moja. Uwezo ukaniambia, unaweza kumwangalia kwa mwanaume, ukamwangalia dada, ukamwangalia mama hajakaa vizuri, yani alafu kwako ni safi. Hicho kitu labda unaumwa, tukufanyie, daktari yuko hapa anaweza akakufanyia psychology sijui nini hapo, daktari anaweza kukusaidia pale. Iko hivi, hatupaswi kujihusisha na vitu vya namna hiyo. Kwa lugha nyingine mnasemaga mnaangalia kitu kinachoitwa pilau. Haupaswi kuangalia huo uchafu, kwa sababu nilikuwa naangaliaga baba. Sasa Mungu kanibadilisha, kanifanya nimekuwa upya. Ndio maana ninakuja kwa vijana wenzangu wa baba wote nawaambia, kwa sababu haya yatatupelekea tushindwe kuingia mbinguni. Leo tunaweza tukachukulia simple, leo tunaweza tukachukulia kawaida kabisa, kwa sababu hatuoni hukumu inayotusubiria. Endapo tungekuwa tunajua, hatusingekuwa tunafanya hivi vitu. Mtumishi wa Mungu, fungua kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11 utasoma mpaka mstari wa 15 wakapata kusikia mahala hapo. Karibu mtumishi.
Haleluya. Nitasoma. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Biblia inasema tutahukumiwa kwa matendo yetu, na iwapo mtu yoyote jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Sikiliza nikwambie, waangalia pilau wote hawana nafasi katika ufalme wa Mungu mbinguni. Wale wote wanaosaliti wake zao, wanaosaliti waume zao, hawana nafasi katika ule ufalme wa mbinguni. Wale wote wanawake wanaovaa vimini, mnaovaa skin jeans, mnaovaa vitaiti, mnaovaa mnasema vikondomu, sijui vinguo vyote vile viblauzi, ukiinama kifua chote kiko wazi, vile vinguo vitovu nje, wanawake wa namna hiyo wote katika ufalme wa mbinguni itakuwa changamoto. Wanaume wote, nazungumza vitu ambavyo vitatukwamisha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanaume wote ambaye wewe unajikuta kijogoo, una Mwajuma, una nani, una Asha, una Sabrina, una Rozi, una wapanga panga, hakuna mwanaume atakayeingia katika ufalme wa mbinguni akiwa katika hali hiyo. Wanaume wote wenye kunyoa viduku, acha ninyoshe moja kwa moja, wenye kunyoa denge viduku, hakuna hata mmoja anaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanaume wote ambao wana mtindo kujifanya wao ni wanawake wakati kumbe ni wanaume, hawataingia mbinguni. Wanaume wote ambao wana mtindo wa kuwafuata wanaume wenzao na kuwafanya wanawake, nadhani mshanielewa, hao nao hawana ufalme wa mbinguni kuingia. Sasa sikia, kuna vitu vingi vinaweza vikatukwamisha mimi hapa ninayekuhubiria na wewe tukapata kushindwa kuingia katika ule ufalme wa milele. Unachopaswa kutambua na kufahamu, Mungu aliye mbinguni si tamanio lake kumfanya mwanaume mwanamke yoyote akapate kumtupa kuzimu, lakini matendo yatatupelekea mimi na wewe tukapata kushindwa kuiona ile mbingu ambayo tunategemea kuingia. Leo hii ndugu yangu, unajihesabia haki kwa sababu unaenda Roman, unajihesabia haki kwa sababu unaenda wapi? Unaenda Sabato, unajihesabia haki ni mswalisul, unajihesabia haki wewe ibada zote tano unazipiga. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukafanya hivyo vyote, lakini kama hauna huyu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, nakwambia ndugu yangu, hayo yote ambayo unayafanya ni kazi bure. Huenda unamjua huyu Yesu, kwa sababu kwa wengine ni kama mimi, tumetoka kwenye familia ambazo ndugu zetu walikuwa wanaenda kanisani. Umeona? Unaweza kusema mimi nilibatizwa, mimi nilifanya. Sikia, kubatizwa kwako si sababu ya kumfanya Mungu akakubaliana na aina ya maisha yaliyokuwa hayana utukufu mbele yake. Haiwezekani, haiwezekani dada yangu, mama yangu, ukawa unavaa mavazi yasiyomtukuza Mungu, unapita mbele hapa, ama sijui umejificha wapi, alafu ukategemea Mungu akuangalie kwa jicho la kawaida. Yaani ni wewe ni kikwazo kwa wanadamu wenzako, alafu unategemea Mungu aliye mbinguni akuone wewe safi tu, kwa sababu unatoa sadaka, kwa sababu unaenda kanisani, sijui kwa sababu unaenda msikitini, yaani unajichukulia safi. Sikia, Mungu, Biblia inasema hadhihaki. Matendo yako unayatenda sasa kwa kuvaa vimini, matendo yako unayafanya sasa, kuna vingine ambapo watu hawavielewi. Mimi napenda niwe mwazi. Mtumishi wa Mungu, fungua Timotheo. Timotheo wa kwanza, wasije wakasema mtumishi analopoka lopoka tu hapa. Nataka nikusomee maandiko ukapate kusikia na kuelewa ya kwamba si mimi bali ni Bwana wa mabwana anatamani tufanye marekebisho. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili, utanisomea ule mstari wa 9. Tusome mahala hapo. Kama una Biblia fungua. Sije nikaanza kusema hapo ukasema yeye mnabii wa uongo, mtumishi wa ajabu. Tunasoma Biblia, sio mimi hapa. Soma mtumishi wa Mungu hata ukapate kusikia mahala hapo. Amen.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Amen.
Haleluya. Sikia nikueleze. Sikia, naomba nirudie tena kwa kunukuu vile vipengele vilizozungumzwa hapa. Biblia inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Sikiliza, usije ukasema nalopoka hapa. Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Haiwezekani unavaa kitovu nje, haiwezekani mama unavaa nguo paja limejichola mpaka nguo yako ya ndani imejichola afu unasema umejisitiri. Huo ni ujinga utakuwa. Sikia, inasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Hapa sasa, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sasa nianze kumegamega hapo. Mtumishi wa Mungu, wakati na mega, naomba nifungulie Petro wa kwanza sura ya 3, twende mstari wa 3. Huku ninavunja vunja Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, tutaenda kusoma. Sikiliza nikwambie. Nataka nikuulize swali, wanaume wenzangu, wa dada wote, wa mama wote mnaosikia sauti hii, ni wapi ambapo unaweza ukasema Mungu hapa amekosea kuniumba? Je, Mungu alikosea kukuumba katika eneo lolote kwenye mwili wako? Mungu alipokutoa kwenye tumbo la mama ulipotoka, je, kuna kasoro aliyoiweka katika mwili wako? Hakika unaweza ukaniambia hapana, hauna kasoro yoyote ile katika mwili wako. Lakini hebu ona shetani alivyokuwa ni wa ajabu. Leo hii ni kitu cha kawaida kumuona mwanamke anachukua nywele za katani anaziweka katika kichwa chake, anaisukia rasta tunasema. Yuko radhi kuchukua wigi la plastiki lililotengenezwa kwenye kampuni, analipachika, analishonea kwenye kichwa chake, haoni shida. Nimekuuliza wapi Mungu alipokosea kukuumba? Unasema hapana, hakuna leo. Lakini ni ajabu unaenda kuchukua kitu unajiongezea. Biblia inasema mahala hapa, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Kusuka nywele kutaweza kuwa kikwazo cha kukufanya wewe mama